Hodi.
Hodi.
Wenyewe.
Babu. Babu.
Wenyewe.
Uwasaidie nini?
Nimekuja babu, naomba tusikilize.
Siwezi nikawasikiliza.
Kwa nini babu?
Mnajua mlichokifanya.
Binadamu kughafilika ni kawaida, naomba tusaidie.
Hiyo kughafilika kwenu mimi hainihusu, kwa sababu mnajua ambacho mlichokifanya.
Hapana babu, usiseme hivyo. Tunaomba utusaidie. Tunakutana na vitu vya ajabu ajabu hata tuvielewi.
Wacha kuruhutata mantetele, nisikilize majanga nikumbile. Naingia ndani, nikitoka hapa nje, takachokuja kuwafanya pindi nitakapowakuta wajuta katika maisha yenu.
Babu, tunaomba, naomba tusaidie babu.
Heshima ya ndoa yangu kwa nini unanidharau kiasi hiki? Nikupende vipi? Nikupe nini urizike? Kwa nimeoa jina tu, ila Jamali ndo anakutumia, si ndio? Sasa muda nikwambie kitu kimoja. Siku yote ukiona turubai kwa kina Jamali, mimi ndo husika. Hawezi kunikimbia milele. Jamal, huwezi kunikimbia milele. Nitakukamata. Nini?
Vipi ndugu yangu Jamali?
Kama kawaida kaka.
Kama kawa, mbona kinyonge sana? Wapi hiyo?
Nangu natoka hivi. Nenda hapo pharmacy mara moja kwenda kuchukua dawa.
Shida?
Shida shemeji yako. Yaani shemeji yako nahisi kabisa anaumwa, maana anatapika tapika, mwili wake unaisha nguvu, analala, yaani simuelewi. Naona kabisa anaumwa. Na hii nahisi kabisa ni dalili za malaria. Kwa hiyo naenda hapa pharmacy kwenda kumchukulia dawa la kumtuliza maumivu.
Kaka, kwa ulivyonihadisia, huyu atakuwa ni mjamzito.
Kwa muda si mrefu nitaitwa baba.
Inawezekana, ila sina uhakika sana. Cha kufanya sasa ni bora urudi nyumbani ukamchukue, uende naye moja kwa moja hospitali mkapime mpate uhakika.
Yaani hapo ndugu yangu Zinja, hapo sasa ndo umenifungua. Unajua nilikuwa naenda kuchukua dawa lakini nakuja kumtuliza maumivu. Sasa kumbe sijajua, kumbe naweza kuongeza magonjwa. Kumbe mtu unaweza kukuta kumbe ana mimba
kabisa.
Ah, nitaitwa baba. Si ulikuwa unaenda hivi ndugu yangu?
Eh.
Maana huku tena sio pa kwenda tena. Maana huko unaenda kuongeza maradhi mengine. Bora tuondoke wote. Unasemaje?
Sasa
Ondoke ndugu yangu.
Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Kila siku naongea na wewe hutaki kunisikia. Kwa nini? Wewe. Eh? Nimeoa mimi au amekuwa yule mshenzi? Unajifanya unampenda sana, si ndio? Unisikilize. Anaona unakuwa na tabia mbovu. Mshenzi kabisa. Kwenda. Kwenda kwenda.
Wete mama.
Ehe.
Mbona nje tena hapa kinyonge? Shida nini tena?
Kama kawaida jamani. Haya mateso si yataisha lini?
Yaani kama kawaida nini? Mbona sikuelewi? Hebu niambie Jasmine, kuna nini tena?
Hii sio jana, sio juzi. Ni leo, muda si mirefu. Yule mwanamume hanipendi. Nishika niwe kwa ajili ya kunikomoa tu.
Ina maana akakupiga tena?
Kwani mkono umevimba huu?
Mimi nilijua tu huyu mwanaume sio sahihi kwako. Sasa sikia Jasmine, mimi nataka nikusaidie. Mimi nataka tuondoke hapa, lakini sio kwangu, maana kwangu ni jirani. Nikikuchukua hapo tuondoke kwangu, mume wako anaweza kukuona akakurudisha tena hapa na akakupiga tena. Mimi nataka twende kwa rafiki yangu. Rafiki yangu Zinja, si unamjua yule?
Eh, nampata.
Sasa nataka twende kule ili ukatulize maumivu kwa siku kadhaa. Ukibaki hapa atakuua huyu.
Niko tayari kwa lolote lile sasa hivi.
Basi kama upo tayari tuondoke sisi, yasije kutokea makubwa zaidi mamangu. Hebu tuende. Inuka taratibu bana.
Kidogo jikaze.
Kaze, jikaze basi.
Ujue ni hatari sana, na ipo siku anaweza kamuua.
Ndugu yangu, bora sasa hivi kuliko hiyo mchana.
Wewe anapokea vipigo kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na usiku. Sasa sio, nilikuwa na wazo, nikapo na kikiba changu kidogo cha pesa nimekihifadhi, nahitaji kuwapa ni mradi msafiri kabisa, mwende mbali na.
Sawa, wazo lako ni zuri na msaada wako ni mzuri, lakini Zinja, kusafiri mimi siwezi kwa sababu harakati zangu zote zipo huku. Kwa hiyo nikisafiri huko nafikiri itaanzaje? Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakuomba ndugu yangu, unisaidie kitu kimoja, huyu mwanamke akae kwako, maana mimi kule kwangu nikienda naye mimi naona kaa naye na jirani, kwa mume wake atajua ipo kwangu, aiza anaweza akamuona. Kwa nataka akae kwako, mume wake asijue wapi alipo. Nisaidie hivyo ndugu yangu.
Hata sikia, kule kwako kuna nani?
Kwangu hakuna mtu kule, nipo mimi mwenyewe tu.
Basi fanya kitu kimoja, mimi nitakuwa nalala kule kaa na wewe utakuwa nalala huko. Sasa mimi siwezi kukaa na huyu chumba tu ni mpenzi wako wewe, ila kwa sharti za kufanya sasa mchana wewe utakuwa unaenda kuzugazuga kule kwako na mimi nitakuwa nazugazuga hapa kwangu, imradi mtu yoyote asijue kinachoendelea. Sio, unanielewa hapo?
Zinja, mimi nashukuru sana kaka kwa msaada wako. Utakuwa umenisaidia sana ndugu yangu.
Sasa sikia, kile kikiba changu ambacho nilisema nikupe msafiri, naomba niwape mimi kwa malizia kumkandakanda hapo, mpeleke hospitali. Mimi nitawacha, mtarudi hapa, mimi nitaenda kulala.
Ni bora tu tuondoke hospitali.
Sasa ile vizuri sasa.
Mama, umefurahi sasa na roho yake, sio?
Nini?
Nilikwambia toka mwanzo huyu mwanamume si sahihi kwangu. Unaona mama, kitendo alichonitendea mimi. Mama, kila siku nikileta kesi kwako wewe kuhusu mwanamume unamtetea. Sasa leo hii angalia sasa kilichokuja kutokea. Hatujui mama ni rafiki yangu na unamfahamu vizuri sana. Anatembea naye na mbaya zaidi ni mjamzito. Nitaweka wapi mama sura yangu?
Angalia alivyonikashifu kwanza kunitaririsha. Majirani wataongea nini? Na wewe mwanamume si wa maana, simtaki tena, simtaki mimi. Simtaki.
Baba Majanga, anayosema mwenzio ni kweli? Kwa nini umefanya hivyo? Wewe, anayosema rafiki yako ni kweli?
Majanga, weka jambo hadharani. Hivi unavyokaa kimya unategemea ni nani akulelee mimba yako? Mama, kisema Jasmini yuko sahihi. Mimi nilitembea na Majanga na hii mimba ni yake.
Majanga, kwa nini unafanya hivi Majanga? Mtu mzima nimesema mwanangu anaenda kukaa kwa furaha, kwa amani, kwa upendo. Unaenda kumpa mauzi, unaenda kumpa janga la moyo, eh? Sasa huyu ni rafiki yake, kwa nini umemfanyia hivi? Haijatosha tena mpaka mimba.
Mama, ni kweli mimi nimefanya, na mimi nishakuwa, kuna mambo mengine sio lazima nikushirikishe. Mimi ni Muislamu, Waislamu wanaruhusiwa kuoa wanawake wanne, na mbona ni wawili tu macho anakutoka mama? Bado wawili tena nataka nichukue.
Dada, wifi yako nyendo huyu hapo.
Nishamuona.
Ameolewa na huyu hapa macho manne.
Kumbe ndo huyu.
Lakini cha ajabu anamteza.
Yaani hapa kaka, liwalo na lio tunaondoka naye, hakuna kumwacha mtu hapa.
Tunaondoka na mke wetu.
Wewe bwege, ni unakuja kunitishia nyumbani kwetu?
Zinja ndugu yangu, najua unajiuliza sana ndugu yangu, kwa nini nimekuita hapa sasa hivi. Lengo kikao hiki hapa ndugu yangu Zinja, cha kukupa shukrani, kutoa shukrani kwako, na pia nimekaa nimefikiria sana ile swala lako ulioniambia tuondoke mbali na hapa. Nimelifikiria sana, nimeona upo sahihi. Mimi na mpenzi wangu tumeamua tutaondoka mbali na hapa, kwa sababu hapa changamoto zimezidi kuwa nyingi, mara tukimbizane, mara si hivi na hivi, ukatokea huku katokea huku, huyu kakabana. Maisha gani haya ndugu yangu? Kwa hiyo tumeamua sisi bora tutoke tukaanze maisha mengine sehemu nyingine. Najua Mungu tu atatusaidia huko tunapoenda. Kwa hiyo nimeanza na wewe ndugu yangu kukupa shukrani, maana umetusaidia pakubwa sana toka mwanzo mpaka sasa hivi. Msaada wako nautambua blaza. Nashukuru sana kaka. Pia tukishamalizana na wewe, maana leo hatutalala kwako, tutaenda kulala kwangu. Yaani mimi na mpenzi wangu tutaenda kulala kwangu, na utakuja kulala kwako, maana safari inaanza kesho. Kwa hiyo sisi kesho kabla kuondoka, tutaenda pia kwa mganga asubuhi kwenda kumwaga mtaalamu, maana mtaalamu naye katusaidia pakubwa, ana nafasi yake na yeye naye kwenda kuchukua baraka kwake, atubariki safari yetu. Naomba utubariki Zinja ndugu yangu, safari yetu ndio hiyo, tunaondoka tena.
Da, mimi bwana ndugu yangu Jamali, kwanza nishukuru sana, na pia ni jambo la kumshukuru Mungu kwa wewe kukubali ushauri wangu wa kwenda mbali kuanzisha maisha mengine na shemeji. Na mimi sina lolote la kuwazuia, ila nawaombea tu mwanze safari salama na mfike salama, mwanze maisha yenu vizuri kabisa kwa amani.
Mimi nashukuru sana kaka, kwa sababu hilo nimelifikiria sana, afu ukimwangalia shemeji yako si unajua mjamzito tena huyo.
Namuona na ningependa kwamba akijifungua tu jina nitoe mimi.
Sasa mimi huko sipo, huko utajua mwenyewe na shemeji yako, mimi huko sipo.
Umuite wewe tena jina shemeji? Ah, sasa hivi kuna majina ya kisasa bwana.
Hayo kwa jina langu bwana.
Basi ndugu yangu, mimi niseme kwamba nashukuru sana, umeniheshimisha sana ndugu yangu, maana mimi ndo nimekuwa mtu wa kwanza kabisa kujua hii safari kabla ya mtu mwingine yeyote.
Ila kaka, mtoto akizaliwa tu, mtoto usijali, wewe ndo wa kwanza kumuona.
Ah, sawa. Ila si tuasijiji.
Hilo haina shida, hilo haina shida kaka. Umetusaidia pakubwa, kuturuhusu, kutusindikiza twende kwa makazi yako.
Sawa.
Ndugu yangu kama waenda kuendelea na harakati yako, siku bado tutapitwa tumetulia. Nikamatwa na hapa bachi wapo.
Mwinyimkuu, nimekuja tena katika himaya yako. Kwanza nilikuwa napenda kukushukuru sana. Hivyo ndivyo uganga unavyotakiwa kuwasaidia wale wasiokuwa na hatia. Tena ukija kupata muda tena au wasaa kuonana naye, waambie nimewatabiria watakata watoto mahacha.
Babu, dhumuni la kuja hapa kutoa neno la shukrani, mimi na mchumba wangu, kwa sababu tumepitia madini mengi sana, na mwisho wa siku uovu wote ilijulikana kupitia wewe ya kubariki.
Labda niseme kwamba hata mimi niwashukuru kwa kuja na kuja kutoa neno la shukurani, maana ni watu wachache sana wenye uwezo wa kufikiria hilo, wa kutendewa jambo alafu kuja kushukuru. Ila niseme kitu kimoja, mama yangu, usichokijua, ulichokuwa unakiota sio ndoto kama unavyofikiria, ni ukweli kabisa, kwa sababu uliokuwa unamuota anayefanana na wewe alikuwa jini, lakini yeye alikuwa anakuja kwa taswira inayofanania na sura yako. Na habari ya kukufurahisha, amekutabiria utakapokuja kujifungua utajifungua mapacha.
Unasema kweli babu?
Ndiyo,
Asante sana Mungu.
hivyo ndio inavyopasa kumshukuru Mungu kwa wakati wowote ule. Labda nikuulize swali, vipi, ushamuoa?
Yaani niseme bado bado, lakini nipo kwenye maandalizi yao, kwa sababu nasubiri mpaka mtoto ajifungue kidogo hapo. Maandalizi ya ndoa atakuja.
Wakati unaendelea kusubiri ili ajifungue, huu ndio wakati mwafaka wa kuanza kufanya maandalizi ya hiyo ndoa. Akishajifungua na kutoka 40 tu hao watoto, basi ushunge naye ndoa. Umenielewa vizuri mama? Umenielewa? Ukomalie huyo, sawa? Siku mkomalie huyo atakurundikia tu watoto, sawa? Maana naona kijana huyu damu inachanganyika. Haya, mimi niwatakie safari njema.
Haya, asante.
Ubariki sana. Luna please.
Hai. Yeah.
Sawa dada.